Uweze kuelewa. Ni maswala ya mahesabu tu kidogo. Sasa Alimamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, juzuu ya 13 safha ya 380, falladhi yahtaju ilayhi alhafidh an yakuna taqiya zakiya nahwiya lughawiya zakiya hayiya salafiya yakfihi an yaktuba biyadihi ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala ambaye amemtangulia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi kwa miaka 442. Imamu Dhahabi ni mkubwa kwa miaka 442. Katika Siyaru A'lami Nubala anasema falladhi yahtaju ilayhi al-hafidh, basi yale mambo ambayo anahitajia awe nayo al-hafidh. Al-hafidh ni cheo katika hadithi, tunaelewana? Cheo cha juu katika vyeo vya hadithi. An yakuna taqiya, awe ni mchaji Allah. Zakia, awe ni mwerevu, yani mtu mwenye akili. Nahwiya, awe ni mjuzi wa nahau. Lughawiya, awe ni mwenye kufahamu lugha ya Kiarabu. Zakia, awe ni msafi, yani mtakatifu. Hayiya, awe ni mwenye haya. Salafia, awe ni salafi. Tumeelewana? Awe ni nani? Salafia, awe ni salafi. Usalafi, Yusuf Diwan anasema umeanzishwa na nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala aliyezaliwa miaka 442 kabla ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, anataja zile sifa anazotakiwa kuwa nazo al-Hafidh. Moja ya sifa hizo anasema salafia, awe ni salafi. Hapo akaendelea mbele, yakfihi an yaktuba biyadi, itamtosha yeye aandike kwa mkono wake mpaka mwisho wa maneno yake. Lakini mahalu shahid tulipokusudia salafia. Sasa hapa nani kauleta usalafi? Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi aliyezaliwa mwaka 1115 au Imamu Dhahabi aliyezaliwa mwaka 673? Tukichukulia kwamba kwa ufahamu wa huyu kijana, nani atakuwa kauleta usalafi hapo? Naam, Imamu Dhahabi, si ndio? Kwa sababu yeye katangulia kabla ya al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo hilo ni jawabu letu la kwanza kuonyesha usalafi ulikuwepo kabla ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Na ndio maana tukamtaka atueleze wale Mayahudi walikaa mwaka gani. Tumeelewana? Atueleze huyo Paul Ganzel alianzisha usalafi mwaka gani, halafu tuangalie, je, usalafi haukuwepo kabla ya hapo? Ushahidi wetu wa pili kuonyesha kwamba usalafi haukuanzishwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, bali ulikuwepo kabla yake. Waqala Abu Asim Ad-Dhahaka bin Makhladi ibn Ad-Dhahaka ibn Muslim ibn Rafi' ibn Rafi'i ibn al-Aswadi.